Karibuni tena katika kipindi kingine wapendwa. Nimefurahi kuketi katika kikao hiki. Wiki yetu imekuwa ya kuvuma. Sio utasema vipi?
Naam. Karibuni. Kusema kweli, wiki imekuwa ya shamra shamra nyingi. Kumekuwa na mengi yanayoendelea katika ofisi. Kama kawaida, nguzo yetu na mioyo yetu imeelekea kwamba tunaweza kufikia wanawake na kueneza hili neno la Bwana. Na kama ni mara yako ya kwanza umejiunga nasi, karibu sana, uko mahali pasawa, jisikie huru kutazama hadi tamati. Kwa majina wananiita Twila Achoka.
Ndiyo. Na pia mimi kwa majina naitwa Efi Wanjiku, karibuni sana. Na tukianza katika sehemu hii yetu, kila mara tunazungumza kuhusu kuziba pengo kupitia kuchapisha vitabu na pia kupitia maudhui ambayo tunayapeperusha mtandaoni. Mtazamo wetu leo nitasema ni mtazamo ambao ni tofauti na pia wa urahisi.
Ndiyo.
Ningetaka kuuliza ni nini hasa hutokea wakati mwanamke ambaye labda alihisi kwamba Biblia ilikuwa ngumu sana au si ya kwake, ghafla anapata zana ya kuifungua. Unaweza sema vipi?
Kwanza, kitu cha kwanza, tunapobuni mambo haya, kutengeneza maudhui, kuchapisha vitabu hivi, kuhakikisha kwamba kila kitabu, kila video ama sauti inayoelekea kwa mtazamaji au msikilizaji iko sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inatupa moyo wa kusikia kukamilika kwamba kazi hii inaenenda na kile Mungu angependa ama vile Mungu anavyopenda iende. Na kujiunga tu na wanawake wale wa katika vijiji ama kuingiliana nao, unapata kuelewa kwamba neno hili ama kile tunachofanya ni cha muhimu kwamba kikaweze kuwakuza kimaisha, waweze kuwa wanawake wanaomtegemea Mungu.
Kweli hata unaanza kuona mabadiliko ya kujiamini, yani ile confidence, eh?
Kujiamini, ndio. Ndio.
Unaanza kuona mabadiliko, wanatambua pia neno ni lao, si neno la wachungaji au wasomi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaanza kutambua neno pia ni langu, si ndio?
Ndio.
Wanaweza pia hata kujisomea vifungu na kuweza kuvichambua wenyewe kwa usahihi kabisa.
Ndio.
Ndio.
Unapoongea juu ya hilo swala, nitasema kabisa ni kweli, kwa sababu kuna wakati nilipoweza kumhoji mwanamke mmoja hapo katika kijiji, ambapo ukiona kwamba mabadiliko yale yanayofanyika kweli yana uzito.
Ndiyo.
Uzito ya kwamba hata nikifikiria wakati mmoja ambapo nilipata kusikiza akijaribu kusema ushuhuda wake, ya kwamba vile alivyoanza na vile alivyo saa hii havifanani, kwa sababu ameweza kubadilika kwa ukubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakumbuka akisema kwamba hapo awali mambo yale yaliyokuwa katika kusoma ama kujaribu kuelewa neno hili yalikuwa ni magumu, hajui atafungua ukurasa gani ambao utamsaidia kuelewa ni nini. Lakini kwa sasa yani anaeleza neno hilo, analichambua, hata anaweza kuelezea wanawake wenzake.
Ndiyo.
Hiyo ni kumaanisha kwamba ako na uwezo hata wa kufundisha wenzake ili waweze kujua hili neno. Na hiyo ndio dhamira yetu sana hapa, kujua kwamba mwanamke akipata kuelewa lile neno, naye aeneze, naye aweze kufunza ili wengine waweze kulipata, nao waweze pia kufunza wengine, na huo msururu uendelee hivyo.
Ndiyo. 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 Uendelee hivyo hivyo.
Ndio.
Kusema kweli ni jambo kubwa kwa sababu linawahamisha kutoka kuwa wasikilizaji na wanakuwa washirika hai katika imani yao. Unapata kuona mwanamke anayejua neno hajiwekei hili neno kwa sababu ni neno ambalo limeweza kukua ndani yake, ameweza kuielewa.
Ndio. Yani
Na mwanamke kujua, akipata kujua neno, hajiwekei hili neno, analisambaza kule kijijini kwa sababu anataka pia watoto wake, majirani pia waweze kulijua hili neno.
Ndio. Yes, ni ukweli.
Ndio.
Ebu na tuzungumzie tu kidogo kipengele cha kutumia Kiswahili kwa sekunde moja tu, kwa kutumia lugha, yani hiyo lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ni utambulisho na unaweza kuelewa dhana katika lugha ya pili, lakini inagusa moyo zaidi unapoweza kuelezea ama kuongelea katika lugha ya kwanza ya msingi ambayo inaeleweka na watu wengi.
Ndio. Ndio. Ndio, kwa sababu tukiwafunza hili neno katika lugha ya Kiswahili, lugha yao ya kwanza, inaondoa kizuizi cha tisho la kitaaluma.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Swila, hapa jambo ambalo tunafanya, hatujaribu kuwafanya wanathiolojia wa kitaaluma, bali tunataka wakuwe wanathiolojia wa maisha yao, ndiyo ya kila siku, waweze wakiwa pale wanashiriki na familia katika biashara yao.
Ndio. Aha. Ya maisha yao kabisa. Kabisa.
Unajua neno liko hai, neno liko hai, na ndio maana neno liko hai, na pia neno huwa la vitendo.
Neno huwa la vitendo.
Ndio.
Aha. Na kwa upande wa athari njema zinazoonekana, yoyote unayofikiri labda unaweza kutambua au kuongezea ambayo imejitokeza kwao katika msimu huu wa kazi hadi sasa? Lakini kabla hata useme, ngoja niseme upande wangu.
Oh, sawa. Aya, okay.
Nafikiria unaweza kuona wale wanawake. Hata kuna wakati nafikiri niliweza kufanya video katika channel yetu ya YouTube ambapo walikuwa wanajaribu kufanya kuigiza, lakini kule kuigiza kwao unaweza kugundua kwamba yani kuna vile hili neno limewageuza, kwa sababu hata hiyo kuigiza waliofanya ilikuwa inaweza kuelezea kwamba vile walikuwa neno limewageuza hata katika manyumbani mwao, hata katika familia, hata katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Na huo ndio msingi wetu bora wa kutaka hao wanawake waweze kubadilika.
Ndio.
Zile athari njema yani unaweza kuziona hata kama alikuwa mwanamke ambaye si wa kumcha Mungu, saa hii unaona utofauti hata katika kuomba kwao, hata katika anavyosoma Biblia anaweza kukariri mistari ile bila kusumbuka.
Ndio.
Nayo labda uelezee upande wako.
Naweza sema hata langu linachangiwa na labda kenye ambacho umeweza kutueleza. Naweza sema pia kiu ya neno la Mungu, kwa sababu nimegundua katika miezi ya nyuma zilizopita, toleo zetu zimeitishwa kwa kasi.
Ndio.
Vikundi vinataka kusoma neno, vikundi vinataka kujua neno.
Kusoma neno.
Vikundi vya wanawake vimekuwa vikiitisha vitabu vyetu.
Kweli.
Wanatutumia hata wanatutumia video katika mitandao kutuonyesha wakiketi chini kama wanawake kule vijijini, wakisoma pamoja, wakichambua neno la Mungu.
Video. Ndio. Vikundi. Ndio.
Kwa hivyo naweza sema pia kuna ile kiu, wameonyesha kuna kiu ya kutaka kujua neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ndio.
Naam, vyema kabisa. Na kwa kweli hufanya jioni zetu ndefu na siku za ziada kuhariri na kupanga kwa wa umuhimu kwetu, kwa sababu tunapomalizia gumzo hii ya leo, ni jambo gani unaweza sema umebeba kutokana na wiki iliyopita Ni nini unaweza sema umebeba?
Ndio, ni kweli. Ndio. Naweza sema kuna hisia ya kina ya shukrani kwamba tumeweza kuwa katika kiti cha mbele, kuona haya yote yakitendeka, kuona hawa wanawake wakiweza kubadilika.
Badilika.
Ndio tunaweza sema wametoka kutoka upande wa sijui hili neno linasema vipi, wakakuwa wanawake ambao wanakuambia sasa keti nikueleze Mungu anavyosema, ambacho kimekuwa ni jambo la kutia moyo sana.
Ehe, kabisa.
Ndio.
Oh, uzuri uliosema kwa kila mtu kweli anayetusikiliza hivi leo.
Ndio.
Tunasema ni asante kwa sababu sehemu hii ya gumzo ya leo, kila kitabu kilichochapishwa, kila video, sauti iliyopeperushwa ni mbegu, ni mbegu iliyopandwa.
Ndio. Ndio, ni mbegu.
Na tunasema anayetusikiliza hivi leo, gumzo yetu ya leo ilikuwa juu ya zile athari zilizowafikia wanawake wale, na tunashukuru sana umekuwa sehemu ya gumzo hii, na ningependa kuwahamasisha kwamba kama ungependa nakala yetu ya miongozo ya vitabu vyetu, wasiliana nasi, pata kufuatilia katika viungo hivyo tulivyoweka hapo chini na nambari yetu ya simu, uweze kutupigia simu ili uweze kupata na wewe nakala yetu, uweze kujumuika na kuelewa zaidi vitabu vile tulivyochapisha juu ya mambo ya Mungu. Nayo hakikisha unapata kutazama kipindi chetu cha wiki ijayo, maanake ni cha mshangao ambapo tumewaandalia mapya, na tungependa usikose kutazama sehemu hiyo ya wiki ijayo ya podcast yetu. Kwa sasa tunasema tunashukurani kuu, wewe ni wa baraka kwetu, na mpaka wakati ujao, kwaherini.